Habari za wakati huu mtazamaji wa Islaah Islamic TV, karibu katika kipindi maalum kabisa. Tunaanza safari ya kuelekea kongamano kubwa kabisa la dua ambalo litafanyika katika jiji la Dodoma, na vipindi vyetu vitajielekeza zaidi kuangalia katika eneo hilo kwa sababu tunatamani ufahamu zaidi tunaelekea katika kongamano hili, yapi makubwa ambayo yanakwenda kutokea kuanzia tarehe 24 ya mwezi huu wa pili hadi tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2025. Ni kukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa. Mimi langu jina naitwa Ali Ngamba, niko na Jamari Hamza nyuma ya kamera director. Na hapa ndani nimekutana na mashehe ambao wao wanaibeba haswa dua hii kwa namna ambavyo maandalizi yanafanyika, wakiwa sehemu ya maandalizi makubwa kabisa, akiongozwa na Alhaji Dr. Sulle ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation na mhadhiri wa kimataifa wa dini ya Kiislamu. Bahati nzuri ni kwamba Alhaji Dr. Sulle atatuambia dua hiyo itaongozwa na nani, Sheikh nani atakuwepo. Tumeambiwa kuna wageni wa kutosha kabisa ambao watakuja kwa ajili ya dua hiyo, lakini pia hapa kama nilivyokujuza, maustadhi ambao niko nao watakuwa sehemu ya ushiriki wa dua hizo, na Alhaji atatuambia nafasi zao kwa namna moja ama nyingine. Karibu, na nikukumbushe pia tunapata udhamini mnono kabisa wa kituo cha dua cha Islaah Islamic Dua Center kilichopo Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba nambari 3. Wao wamekuwa wakitoa huduma mbalimbali ikiwemo haya makongamano ambayo tunaona sasa yanakwenda kufanyika katika maeneo tofauti tofauti, tukianzia hapa Dodoma. Wao wamekuwa wakifanya hivyo, lakini pia huduma nyingine ikiwemo visomo vya ruqya kisheria, lakini pia huduma za tiba mbadala na maradhi mbalimbali ya kibiolojia na sio kibiolojia, wao wanashughulika nayo kama ilivyo ada. Hawa wanapatikana hapo, lakini unaweza kutumia fursa ya namba ya simu ambayo iko chini hapo kwa ajili ya kuwapigia ili kupata maelezo ya ziada juu ya namna ambavyo unaweza kutatuliwa changamoto zako na namna ambavyo unaweza kuyaendea mambo yako. Nikwambie tu kwamba Alhaji Dr. Sulle yuko hapa na mashehe ambao niko nao hapa, Sheikh Othman Ndete ambaye ni mwenyekiti wa mihadhara, ambapo amekuwa akishiriki mara nyingi, tumekuwa naye katika vipindi vyetu wakati ambapo tunakutana kama hivi, lakini pia tupo na Sheikh Mohamed Luambo ambaye naye pia yuko katika timu hii nzito kabisa ambayo inakwenda kufanya jambo kuanzia tarehe 24 ya mwezi huu wa pili. Mwalimu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Pasi na shaka muheri wa afya.
Alhamdulillah, tuko sawa.
Ndio. Naam.
Naam.
Jambo limekuwa jambo sasa.
Jambo limetimia, jambo limetimia.
Naam.
Tunasubiri muda na wakati tu utimie, tuingie uwanjani tukafanye jambo.
Kabisa.
Alhamdulillah.
Naam, nikukaribishe Alhaji Dr. Sulle. Mtazamaji ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation. Tukizungumza Islaah Islamic Foundation tunamzungumzia Alhaji Dr. Sulle ambaye pia ni mhadhiri wa kimataifa wa dini ya Kiislamu. Pasina shaka unamtambua vyema na amekuwa akiwa na ndoto zake za kutosha kabisa kupitia Islaah Islamic TV. Alhaji, twende moja kwa moja kwenye kile ambacho kinakwenda kutokea tarehe 24 hadi tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2025 katika mji wa Dodoma, viwanja vya shule ya sekondari Jamhuri pale hapa Dodoma. Kwa hiyo wanadodoma wanapaswa kujiandaa kwa namna gani, Watanzania kwa ujumla, lakini pia hata walioko nje ya nchi. Najua kuna mambo mengi ambayo yanatengenezwa kwa ajili ya kuona namna gani kila mmoja anashiriki dua hii. Karibu.
Asante sana, shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wetu. Jambo kubwa ambalo ningependa kulisema kwanza, hii ni dua ya kimataifa.
Ndio.
Hii si dua ya kitaifa tu, hii ni dua ya kimataifa, na imekuwa ya kimataifa kwa sababu ni dua ambayo itashirikisha watu wote ulimwenguni, na tumejipanga vyema kabisa kupitia mitandao ya kijamii kwa maana ya Facebook, TikTok, Instagram na hata YouTube. Tutakuwa live kupitia katika baadhi ya platform zetu za mitandao ya kijamii na baadhi ya televisheni za mitandao ya kijamii ambazo tutakuwa nazo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda.
Naam.
Lakini Islaah wenyewe pia watakuwa live katika vipindi vyote vya siku 7 za kongamano la dua itakayofanyika pale katika viwanja vya shule ya sekondari Jamhuri.
Kongamano hilo la dua.
Lakini ukiachilia mbali hilo, imekuwa ni dua ya kimataifa kwa sababu ya aina ya viongozi na mashehe watakaoshiriki katika dua, kwa sababu tunatarajia kupata mashehe na viongozi kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia watakuwepo pale, na wote hawa tumewaalika na kuwaleta kwa dhamira moja tu ya kuhakikisha tunapata ndimi tofauti tofauti zenye ladha na uwezo wa kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili wale wote watakaohudhuria katika dua hii waweze kufanikiwa kutatuliwa matatizo yao, shida zao na haja zao, na waondoke pale hali ya kuwa wamefurahi, kwa sababu tutakuwa tunagusa katika kila aina ya kada inayohitajika kuguswa katika maisha ya mwanadamu. Manake tutakuwa na mashehe ambao watafanya visomo kwa lengo la kuondoa mashetani tu. Naomba niwaambie wasikilizaji wetu, kwa mara ya kwanza tunakwenda kuangamiza majini uwanjani bure bila gharama yoyote. Manake yeyote atakayekuja uwanjani siku hiyo atarajie amekuja hata na majini 100, ataondoka hana jini hata yoyote. Yani ataondoka mweupe kabisa. Lakini kama hilo halitoshi, tutakuwa na dua wa mashehe ambao wanafanya dua kwa lengo la kutengeneza biashara. Kuna watu leo katika vipato vyao, biashara, kazi zimekuwa ngumu. Mtu mwenye akijaribu kilimo hakiendi, akijaribu kazi haikubali. Sasa tuna engo maalumu ya dua na aya maalum zilizochaguliwa katika kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kufungua milango ya riziki na kipato. Kwa hii ni engo maalum ya dua ambayo tutaitumia na watu watafaidika nayo. Hapa na kusudia kwamba yeyote ambaye ana changamoto za kiuchumi, yeye amejaribu kila alichokifanya hakikuenda, naomba nimuhakikishie kutoka moyoni kabisa kwamba dua ya tarehe 24 mpaka tarehe 3 mwezi wa pili, wa tarehe 24 mwezi wa pili mpaka tarehe 3 mwezi wa 3 inakwenda kubadili maisha yake ya kibiashara na kiuchumi. Asiye na kazi, beba dokumenti zako zile wanaita CV zako, njoo nazo uwanjani. Kama ziko kwenye simu, ziweke kwenye simu, njoo nazo. Tufanye dua, mwambie Mwenyezi Mungu, hii ndio CV yangu, hili ndio jembe langu la kutafutia kazi. Mungu, mimi sipati kazi. Tutamwambia Mwenyezi Mungu CV hizo zitapata nafasi na utapata kazi tena unayoitamani na itakayokuletea matokeo. Lakini sio hilo tu, katika dua hii pia tutakuwa na dua kwa ajili ya watu ambao wamepata shida katika mahusiano na ndoa. Leo kuna watu wanatamani kuoa au kuolewa, hawapati ndoa. Wanatamani sana kuoa au kuolewa, hawapati ndoa. Na mwingine anafikia mahali mpaka harusi inapangwa, lakini muda wa ndoa unakuwa mgumu. Yaani mpaka mtu mwingine anaona muujiza, anamuona mwanamke anatolewa mahali ya milioni 30 na yeye anatamani kuolewa hata kwa ikhlasi tu, na anaona pengine mtu akimsomea kul Allahu tatu tu kanioa, lakini anaona shida, anaona hapati huyo mtu. Anajiuliza maswali, mimi na nini? Mwingine anasema mimi nataka msahafu, mwingine anasema mimi nataka juzuu, mwingine anasema yote hayo makubwa, mimi sitaki msahafu, sitaki juzuu, maneno ya Mungu yote makubwa, mimi nitafutie 10,000 tu, mimi ushanioa. Yani anakosa hata yule mwanamume wa kumuoa kwa shilingi 10,000. Wale ambao wamesibiwa na shida ya nguvu za giza zinazozuia mahusiano ama ndoa, wallahi biidhnillah tunakwenda kuondoa tatizo hilo, na niwahakikishie kwamba tunakwenda kufungua milango ya ndoa. Ramadhani hii wengi watafunga wakiwa katika ndoa zao. Lakini kama kwamba hilo halitoshi, kuna wanawake ambao au wanamume ambao wamo ndani ya ndoa lakini hawana furaha wala mafanikio katika ndoa. Yaani mtu yuko katika ndoa analea watoto tu, manake kila kitu katika ndoa kimeharibika. Hana furaha na ndoa, hana maelewano katika yeye na mwenzi wake. Yani mmoja akitoka mmoja anahisi nafuu, akikaribia mwingine kurudi mwingine ananyongea. Nyumba imekuwa kama chaka la moto au mahala palipowekwa upupu au pilipili. Sasa dua hizi tutakazokwenda kufanya, shekhe hawa wanakwenda kufanya dua ambayo inakwenda kumsaidia kila ambaye katika maisha yake ya ndoa kumekuwa hakuna amani, imekuwa mdomo wa mwenzi wake kama pilipili kiswaswa, unakwenda kubadilishwa mdomo wa mwenzi wako uwe kama pilipili hoho, unaitafuna kana kwamba unatafuna tango, tena unaongeza na chumvi upate ladha zaidi. Hii ni moja ya sifa ambayo tunakwenda kuifanya katika dua hii kubwa kabisa, Fathul Baladi na Fathul Jasadi. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa mambo yatakayopatikana katika dua hii ambayo tunakwenda kuyafanya katika uwanja wa shule ya sekondari Jamhuri biidhnillahi. Na dua hii inafanywa kwa watu wote, wanamume, wanawake, Wakristo, Waislamu, watu wa dini zote, watu wa rika zote, watu wa jinsia zote. Hata we mama yangu ambaye si Muislamu na pengine wewe ujifuniki funiki, we njoo fanya kama unakwenda kwenye msiba, beba tu kanga yako utakayofunikia kichwa wakati wa dua pale, biidhnillahi karim, utakwenda kuona mabadiliko katika dua hii na faida kubwa utakwenda kuipata katika dua hii. Lakini kubwa zaidi linalonitia amani, furaha na kujiamini katika dua hii ni kiongozi wa dua hii, Sheikh Sharif Al-Badawi.
Okay, nani? Ndio.
Yani huyu ni miongoni mwa watu wenye karama kubwa sana, hajawahi kuferi katika dua. Yani Mungu kampa. Unajua kuna vitu huwezi kuzuia, Mungu kawapa tu, acha fitina na unafiki. Kuna watu Mungu kuna vitu kawapa, yani acha fitina, acha unafiki. Katika mimi ni muhadhiri, mimi ni shekhe, mimi ni muhadhiri mkongwe, lakini na respect kwa mtu ambaye nakwenda kumtanguliza. Pamoja na mimi nitafanya dua, pamoja na mimi yapo nitakayoyafanya, lakini anayekwenda kutangulia na mkubali, kuna kitu cha ziada Mwenyezi Mungu kampa. Na watu wakitaka kujua kuna kitu cha ziada Mwenyezi Mungu kampa, waje na hayo matatizo waone watakavyoyashusha, kama mtu anayefua nguo yenye tope tena kwa sabuni yenye madini na dawa. Yaani mtu atakuja mchafu ataondoka clean. Sheikh Sharif Al-Badawi, mmoja wa watu ambao Mungu amewapa kipaji na kipawa cha aina yake. Ni kijana mdogo lakini ana karama kubwa sana katika dua. Ana karama kubwa sana katika dua. Ni mtu ambaye niwaambie tu wale ambao wanatamani kuona moja ya vitu ambavyo atavifanya pale uwanjani, kuna wakati atatoa amri kwenye matumbo ya watu.
Ndio.
Mtu yeyote aliyewahi kula uchawi katika maisha yake, hata ile dawa za mapenzi ulilishwa miaka 10 iliyopita, basi ile dawa utaitapika fresh pale pale uwanjani. Ndiyo, lazima tuambie watu, kuna watu wana karama bwana. Usinyang'anie kitu ambacho we ukiwezi. Na ndio maana tunawaambia watu, sio kila mtu anaweza kuomba dua.
Yeah.
Kusoma dua kila mtu anaweza, lakini kuomba dua sio kila mtu anaweza. Kuomba dua ni kitu kingine na kusoma dua ni kitu kingine. Shekhe yeyote kusoma dua anaweza, kwa sababu ana aya, ana hadithi, ana Kiarabu, kusoma imshindi. Kubwa ni karama katika hiyo dua uliyosoma, ina matokeo. Au umekaa tu na ung'ang'anizi wako na ubishi wako kwa sababu umejaza msaafu kichwani, unahisi ndio dua. Dua ni kitu kingine sana. Dua ni karama, ni kipaji. Kama vile mtu anavyoweza Mungu anavyoweza kumpa mtu uwezo wa kuimba, uwezo wa kucheza. Wachezaji wa mpira wako wengi duniani, lakini tunamjua top scorer wa dunia ni nani. Yaani unamjua kabisa kwamba huyu ndio kiboko wa dunia katika mpira. Wachezaji ni wengi, lakini ukiuliza nani kiboko wa mpira duniani unamjua. Waimbaji ni wengi, ukiuliza nani kiboko wa uimbaji wa mziki duniani anajulikana. Usibishe na katika dua Mungu kaweka hivyo. Kila mtu Mungu kampa kitu chake. Sasa dua hii inakwenda kufanywa na kiumbe mwenye maajabu aliyopewa na Mwenyezi Mungu, Sheikh Sharif Al-Badawi. Lakini kubwa zaidi ni kule kwenda kuleta khawaswi ya maji ya Ma'u Mushammas, ambayo haya na zawadi zingine atakazoziandaa shekhe ambazo zitapatikana uwanjani zitakuwa kafara ya kumaliza shida za watu, na inshallah taala kila mwenye chozi lake atalifuta tarehe 24 hadi tarehe 3. Kila mwenye huzuni yake atarudisha furaha tarehe 24 hadi tarehe 3. Kila mwenye hofu yake atarudisha matumaini tarehe 24 hadi tarehe 3. Kila mwenye haja yake ataipokea kati ya tarehe 24 na tarehe 3. Na waomba tu kutoka mikoa yote, mahali popote, jazaneni familia, chukueni ndugu zenu, njoni Dodoma. Dodoma kuna neema. Kwa hiyo haya ndiyo ningependa kuanza nayo kwanza.
Naam, mtazamaji, umemsikia vizuri kabisa hapo Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation, Amefafanua kuwepo wa dua Dodoma na lengo lake kubwa hasa, lakini pia umeelewa namna ambavyo ameweza kuelezea yapi ambayo yatatokea katika kongamano kubwa kabisa la dua, na akitutajia Sheikh Sharif akija hapa Dodoma kwa minajili moja tu. Kwa nini awe yeye? Unajua wakati mwingine unaweza kujiuliza maswali mtazamaji, kwa nini awe yeye? Kwa sababu wako wengi, na Alhaji ameelezea vizuri kabisa hapa, kila mtu ana karama yake katika kuomba au katika kusoma dua. Basi kama ambavyo tumemsikia Alhaji Dr. Sule hapa, Sheikh Othman Ndete tuko naye hapa, na bahati nzuri amekuwa na michaka michaka ya hapa na pale kwa ajili ya kuona jambo hili linakwenda kufaana na kukamilika, mipango imekaa namna gani, lakini atatuambia pia umuhimu wa dua. Tutaanzia kwenye maandalizi kwa sababu yeye anakwenda mara nyingi zaidi field huko, hali iko vipi na namna ambavyo watu wanalipokea hili jambo katika maeneo tofauti tofauti. Amekuwepo na vijana wengi kabisa huko mitaani au barabarani akiona kazi inavyofanyika, lakini atatuambia pia umuhimu wa dua kwa upande wake. Tumekuwa tukisikia kuhusiana na dua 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 dua, lakini umuhimu wa dua ni nini hasa? Mwalimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za siku nyingi mwalimu, uko sawa?
Alhamdulillah.
Mimi nikupatia kipaza hiki kwanza, nataka nifahamu kuhusiana na namna ambavyo shughuli ilivyo kwa sasa hivi katika maeneo ambayo umetembelea hasa, kwa sababu bahati nzuri unasimamia vijana, lakini pia uko karibu kabisa kwa ajili ya kuandaa kongamano hili kama mwenyekiti.
Inshallah.
Karibu.
Asante, asante sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallama, maandalizi yanaenda vizuri.
Naam,
Maandalizi yanaenda vizuri, matangazo yanatangazwa, vijana wako dhahiri kabisa kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ama kila mwanadamu anafahamu tukio hili kubwa kabisa la kihistoria.
anafahamu. Naam,
Baada ya kusema hili, niseme kama ulivyotaka niseme umuhimu wa dua.
ndio, hilo ndio jambo kubwa kabisa. Karibu.
Kwanza, umuhimu wa dua yenyewe unafanyika mwezi wa Shaabani. Mwezi wa Shaabani ndani yake ipo dua ya kismati riziki. Mwenyezi Mungu hupanga bajeti za watu wote mwezi wa Shaabani kuanzia 15.
Naam,
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema dua ndio suluhisho la matatizo yote. Amefika mahala mpaka anasema kadari ya Mwenyezi Mungu inabadilishwa kwa dua. Kadari ya Mwenyezi Mungu inabadilishwa kwa dua. Kwa hiyo wale ambao wanaotusikiliza hivi sasa, wanaotufuatilia kupitia vyanzo vyetu hivi, waamini wanakuja kuyatua matatizo yao katika tukio kubwa na muhimu sana. Lakini pia dua hii tunafanya kama ni maandalizi ya kuelekea mwezi wa Ramadhani.
naam,
Dua hii ya mwezi wa Shaabani inafanyika kama sehemu ya maandalizi ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema mwezi wa Ramadhani kwa namna ulivyo, ubora wake, tunafanya maandalizi ya kuelekea mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha faraza siyama ramadhana wa sanantu lakum qiyamahu faman samahu wa aqamahu imanan wa iktisaban kharaja min dhunubihi kayauma waladatumu ummuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwezi wa Ramadhani umefarazishwa kwetu sisi wote. Atakayefunga Ramadhani, atakayesimama kiamu, mtu huyo ataondolewa madhambi yake kama mfano wa mtu aliondolewa tumboni kwa mama yake. Maandalizi ya Ramadhani ni dua ya Fathul Jasadi na Fathul Baladi. Dua hii itakwenda kusafisha moyo, itakwenda kusafisha mwili kwa ajili ya maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa ukizingatia mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao umejawa sana na hawasu za dua, umejawa sana hawasu za dua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika moja ya mazungumzo yake, dua ndio silaha ya muumini. Kwa hivyo basi tuwaambie watu waliokuwa pembezoni na watu waliokuwa huku, dua hii ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu sana. Ndani yake dua hii itakuwa na hawasi ya mau mushammas. Sasa pengine niwaambie wasikilizaji, mau mushammas ni nini?
Ndio.
Mau mushammas ni nini na kwa nini aipate? Hili nitamwachia Ustaz Lwambo aweze kueleza tukio muhimu na muhimu na muhimu sana.
Naam. Shukran sana Mwalimu Sheikh Othman Ndete. Mtazamaji umemsikia vizuri hapo, akatuhakikishia kwamba pamoja na uwepo wa mambo yote ambayo yanaendelea hivi sasa katika maandalizi ya kongamano hili kubwa kabisa la dua, mawaidha pamoja na nasaha hapa katika jiji la Dodoma, likihusisha likitokea hapa lakini likisambaa nchi nzima, lakini pia likisambaa duniani kote, kwa mujibu wa maelezo ya Alhaji Dr. Sulle na namna ambavyo amejipanga na timu yake kwa ajili ya kuwafikishia ujumbe dunia nzima. Basi umeweza kusikia hapo umuhimu wa dua na hasa kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mkaribishe hapa Sheikh Mohamed Lwambo, karibu sana. Naamini kuna watu wanaweza kuwa wanajiuliza swali kwamba umesikia hawaswi ya Mau Mushamas, unajiuliza swali ni kitu gani?
Al-Mushammas.
Kina bahati nzuri mwalimu hapa amekupa jukumu zito hili kutaka kutuambia ni kitu gani hiki na kina sifa gani, japo Alhaji kidogo aligusia.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Maul Mushammas ni mkusanyiko wa maji ya aina saba. Mkusanyiko wa maji haya ya aina saba yenyewe tu kiasikia yanakutosha wewe kuona thamani ya maji haya yalivyo na namna unavyoyahitaji. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba, anao uwezo na alikuwa na uwezo kutengeneza maji katika mtiririko wa aina moja, lakini maji Mungu ameyatoa sehemu mbalimbali. Kuna maji ameyatoa kwenye bahari, kuna maji ameyatoa kwenye mapango, kuna maji ametoa katika miti, kuna maji ametoa katika majani.
Naam.
Shanifahamu eh?
Ndio.
Kuna maji anayatoa mbinguni kuyateremsha hapa ardhini.
Ardhini.
Kugawanya huku ni kuonyesha mwanadamu ana mahitaji ya vyote hivi. Hakuna jambo ambalo Mungu ameliweka katika dunia kwa mwanadamu likawa halina maana, isipokuwa lina thamani na lina ubora katika maisha yake. Sasa maji haya aina saba yenyewe ukiyachukua tu namna yalivyo, tayari inatosha kujua kwamba maji haya yana thamani kiasi gani. Nataka nikwambie maji ya aina moja kati ya hayo, maji ya mvua. Maji ya mvua ni maji yanayotoka mbinguni kuteremka duniani. Mungu anasema ndani ya Qur'ani anayezungumza ma'an tahura, kwamba maji ya mvua ni maji tahara. Utahara wake uko wazi kabisa kimacho ya kawaida wewe ukiona, kwa sababu maji yakishuka yanashuka moja kwa moja, hayana mahala yanapopitia. Maana yake haya ni safi, original kutoka kwa mwenyewe Subhana wa Ta'ala, anayateremsha.
Ni safi.
Sasa ukiangalia utahara wake tayari inatosha kukuonyesha ukubwa wa maji hayo, na yanaweza kufanya kazi kubwa sana. Lakini riwaya zipo kwamba mwanzo mwa masika imesuniwa mtu yoyote yule kupata nafasi ya kukoga maji ya mvua. Kwa nini akoge yale maji ya mvua yale moja kwa moja yanayokuja? Sisi tunakoga kwa sababu tukiwa tunachota maji. Hakuna mtu anakoga maji kwa sababu ya nia kwamba mimi nataka nijisafishe mwili wangu. Lakini maji ya mvua yakiteremka yenyewe sifa yake moja kubwa humtoharisha mtu yule mwenye kuyapata kutokana na nuksi, mikosi, mabalaa. Sio, umeelewa mpaka hapo? Na hakuna mtu duniani anayesema mimi sina nuksi, sina mikosi, sina matatizo. Tunayo. Na matatizo yamegawika. Kuna matatizo yanatokana na kudura, kuna matatizo tunatengezewa na hasadi za watu. Sasa haya ya hasadi za watu yanaondoka kwa kutumia vitu kama hivi ambavyo Allah ametutengenezea katika maisha yetu. Kwa hiyo maji ya mvua yana kazi kubwa sana katika maisha ya mwanadamu ambayo yapo katika mchanganyiko wa maji haya ambayo tunayazungumza. Lakini pia kuna mau Zamzama. Humo ndani yake kuna maji ya Zamzam ambayo yatachanganywa pamoja. Ukisikiliza kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya maji ya Zamzam, Mtume anasema mau Zamzama lima shuriba lahu. Maji ya Zamzam Mtu hupata kile anachotaka kwa nia aliyoiweka ndani ya maji hayo ya Zamzam. Wewe umekusudia Mungu afungue mirija yako ya uzazi kwa maji ya Zamzam, basi tayari wewe umeshapata unachokitaka, kwa sababu yalishaonyesha maajabu hayo mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila shaka ya aina yoyote. Sasa yako ya aina saba, muda hautoshi, lakini wapenzi wetu tunawaambia wabaki katika vyanzo hivyo wanavyopata taarifa, wataendelea kuyapata mengine na mengine, tunadondoa kidogo. Lakini mchanganyiko huu una sifa zake.
Ni zipi hizo?
Una sifa zake kwa mtu atakayoyapata. Sifa ya kwanza, maji haya yana uwezo wa kukuonyesha kile kinachokusibu katika maisha yako. Mtu mwingine anaweza kushangaa, inawezekana vipi maji yakaonyesha? Hapana, sio sisi. Maji haya yakisha kusanywa, zipo aya zinasomewa za Qur'an ambazo zenyewe ni mujarrab kwa ajili ya kufanya tukio hilo ndani ya maji hayo, kwamba maji haya tunayasomea kwa nia kabisa kwamba yaende akafanye moja mbili tatu katika mwili wa mwanadamu. Katika moja ya mambo yatakayokwenda kufanya maji haya, yana uwezo wa kuonyesha kile kinachokusibu katika maisha yako. Kuna watu wanateseka na vichwa vinawauma, hawajui asili yake vichwa hivi ni nini. Kuna watu wanateseka matumbo yanawauma, hawajui asili yake nini. Kuna watu hawalali, hawajui asili yake nini. Kuna watu wana kadha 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 kadha. Hayo waliokuwa nayo, haya maji ukiyapata, unao uwezo wa kuyatazama kwa mujibu wa maelekezo yatakayotolewa pale uwanjani, wewe ukaona. Dokta ametangulia kueleza hapa kwamba mtu anaweza akaona. Hatumaanishi utamuona mtu unayemjua, hatumaanishi utaona jina, utaona nini, lakini yapo mambo utayaona ambayo yenyewe yanaleta tafsiri. Wewe unachoteseka nacho ni hiki, wewe unachosumbuka ni hiki, wewe kinachokutesa ni hiki. Maji haya sifa yake ya kwanza ni kuonyesha yale yanayokusibu katika maisha yako, na ni jambo lisilokuwa na shaka ya aina yoyote. Nataka niwape mfano. Kuna watu wengine ni wagumu kuelewa na watu wengine kazi yao ni kuchagua namna ya kubisha. Nataka niwape mfano. Leo mtu anaweza kushangaa kwamba maji yanasomewa na yanaweza kuonyesha. Mfano, Nabii Yusuf aliondolewa katika mji wake akaenda Misri. Baba yake huzni ilipompata, alipofuka macho kwa huzni, Yusufu akaishi maisha yake huko, akawa mtu mzima. Mwishoni Yusufu akakutana na jamaa zake. Alivyokutana na jamaa zake, wale jamaa zake walipotambuana, Yusufu akatoa kanzu yake, mpelekeeni baba. Baba alipopelekewa ile kanzu, yuko ndani anamwambia mkewe, ninaisikia harufu ya Yusufu. Mkewe anamwambia, wewe mzima au umechanganyikiwa? Yusufu kashakufa muda mrefu, miaka na miaka. Anamwambia hapana, nasikia harufu ya Yusufu. Yule mzee analetewa kanzu ya Yusufu, anaikamata, anainusa, macho yake yanafunguka, anaona. Hayo ni maajabu ya Allah. Basi maajabu hayo hayo Mungu ameyaweka katika maji ya aina haya ambayo tunayaeleza, na aya zitakazosomwa yataenda kukuonyesha wewe, macho yako yashuhudie kile kinachokusibu katika maisha yako uliyokuwa nayo. Kwa hiyo sifa ya kwanza, maji haya yanakwenda kumuonyesha mtu kile ambacho kinachomsibu katika maisha yake. Sifa ya pili, kwa mukhtasari, maji haya yana desturi ya kunyanyua heshima na hadhi ya mtu. Kuna watu wanaishi heshima zao, hadhi zao hazifanani na uhalisia. Nikisema hazifanani, wewe ni meneja, lakini pale kwenye ofisi yako hautambuliki kwa heshima kama meneja. Wewe ni mke katika familia, hautambuliki kwenye familia yako kwa thamani ya mke. Wewe ni mkwe katika jamii yako unayoishi nayo, hautambuliki kwa thamani ya wewe ni jamii, wanakutambua kwamba wewe ni mkwe wao. Kwa nini? Kuna watu wana desturi ya kukanyaga thamani za watu ziwe chini, wao wawe juu, na wewe ukitokea popote huna habari na watu hawana habari na wewe. Hii inatokea hata kwenye familia. Kuna mtu anaweza akafa baba yake, wakapewa taarifa yote, wakapanga mazishi, kisha yeye ndo anampigia, bana, baba amekufa na tumepanga kuzika saa 7, lakini baba yake mzazi yeye wanamwambia wa mwisho kwamba baba amekufa na tumepanga. Nyie mnapanga ni akina nani? Mie ndo baba yangu, kwa nini mnapanga bila ya kuniarifu? Thamani yake kwenye hiyo familia iko chini. Lakini wako wengi hao. Kuna mtu leo anaweza kuchukua mtoto wa ndugu yake, wa jamaa yake, akamlea. Mtoto yule akalelewa, watu hawamtaki, hawana thamani naye, wanamtupa. Anaenda kuambia nisaidieni, hana mpango nao. Anamlea yule mtoto mpaka anakuwa. Akishakuwa yule mtoto si anapata maisha, anapata vya kupata. Hamjali huyu aliyemlea, anaenda kumjali mtu mwingine. Huyu thamani yake imekanyagwa. Ukipata maji haya unaenda kunyanyua thamani yako, utaonekana. Leo kuna wanawake wanaishi kwenye majumba yao, wallahi wa billahi, hawanunuliwi nguo. Waulize wanawake waliokuwa katika ndoa, kuomba pesa ya kwenda saluni inabidi aongope. Leo kichwa kinanigonga hatari, na hii malaria hii itakuwa malaria mume wangu. Malaria kweli eh? Haya, chukua hii shilingi 7,000, nenda. 7,000 ile haumwi kichwa, ndio anakwenda hospitali, anakwenda kutengeneza nywele zake kwa pesa aliyopewa, akanunue Metakefrin kwa ajili ya kujitibia malaria. Inabadilika, inakuwa sasa ya kwenda wapi? Saluni. Kwa nini huyu mwanamke na mume pesa anayo, thamani yake ni ndogo kwenye macho ya mumewe. Maji haya yananyanyua thamani yako ukiyatumia. Maji haya yanatengeneza hadhi yako ukiyatumia. Iwe ni ofisini, watu watakuona we ni wa thamani. Iwe ni nyumbani, watu watakuona we thamani yako. Iwe kwenye familia yako, watu watakuona. Kwenye biashara, watu watakuona we thamani yako. Haya maji yana sifa nyingi sana, lakini sifa mojawapo kubwa ni kunyanyua hadhi na thamani ya watu ambao waliokuwa thamani zao zimepotea, ziko chini kwa kiwango kikubwa sana. Lakini lililo kubwa ihsani ya dokta.
Naam.
Wallahi mimi sina cha kusema, lakini maji haya dokta ameyafanya kwa sadaka ya shilingi 2,000. 2,000 tu. 2,000.
2000 kwa kiwango chake, kwa maana ya yanakuwa kwenye chupa ndogo, maana watu tumezoea wakati mwingine unaona kachupa kadogo hivi, ujazo unakuwa aina gani?
Kiwango chake, ujazo utakuwa wa aina tofauti. Wao wakija inshallah watapata ujazo kulingana na maandalizi yaliyoandaliwa.
Dokta, nadhani dokta atatuambia.
Dokta atatueleza kwamba maji yatakuwa kwenye ujazo gani, lakini sadaka yake ni shilingi 2,000.
Yeah. 2000.
Inaenda kufanya mambo makubwa sana. Utakwenda kuona wabaya wako, kuona inaweza ukaona pale pale uwanjani, kuna watu wanaweza kuyapeleka nyumbani, hata wale waliokuwa majumbani ambao hawana hali ya kufika, pengine kwa maradhi waliokuwa nayo. Lakini kuna watu wengine wa mashughuli, wameshughulishwa. Kuna mtu anaingia kazini saa 12 asubuhi, anarudi saa 12 ya jioni, hana nafasi hiyo. Mtume mwanao, kanichukulia maji yangu 6 pale, 6 12,000, wape watoto wako maji moja moja. Lakini kwa watoto pia maji haya yana kazi kubwa, yana kazi kubwa sana.
Ndio.
Nataka niwaambie yana kazi kubwa sana.
Unaweza kutuambia kidogo hapo kwenye watoto wanawasaidia namna gani?
Leo kwenye watoto, nataka niseme leo tuna shida ya watoto.
Ndio.
Tunao watoto ambao sio wa kwetu. Una mtoto ndani, kumtuma unafanya mashauri. Ili umwagize inabidi uanze dua, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad. Mwenyezi Mungu, naomba nimtume Mwajuma akaoshe vyombo.
Ili akubali.
Ili akubali inabidi dua ufanye ili akubali. Tunao watoto lakini sio. Sasa maji haya ukiyapata, moja ya sifa yake yanamfanya mtoto awe mtiifu, yanamfanya mtoto awe msikivu.
Okay.
Shanielewa? Mtoto anakuwa msikivu kwa mzazi wake, anakuwa mtiifu, lakini pia mtoto anakuwa na uelewa mzuri sana maji haya akitumia. Sharti lake tu ukiyapata maji haya, basi kuna nia na manuizi ambayo yatatolewa ili watu waweze kwenda kutumia, na kwa watoto yataenda kutengeneza utiifu wao. Watoto leo sio watiifu. Watoto leo wana vurugu za kila namna. Leo kuna mtoto, kuna wengine wanatembea na watoto wao kama begi. Usimwone mjinga, anajiuliza nikimwacha nyumbani huko TV nitaikuta?
Atakaa na nani? Alafu atamwachia nani?
Anajiuliza huyo na nikimwacha tu nyumbani peke yake nitakuta humo ndani gesi ishawekwa chooni. Yaani ukifika wewe mwenyewe unaanza maisha upya, unaanza kupanga tena. Kila kitu nakikuta vurugu. Kwa nini mtoto alivyo? Sasa maji haya yana desturi ya kutuliza mtoto. Kutuliza kuwa mtoto mtiifu, lakini kuwa mtoto pia msikivu katika yale unayomwambia. Kuwa mtoto wa kwako wewe. Wa kwako wewe maana yake ni kwamba hafanyi jambo ila kwa amri yako na anaacha jambo kwa amri yako. Leo kuna mzazi ili amkataze mwanawe anaenda kwa mwalimu mkuu wa shule. Mwalimu mkuu, nimekuja. Unasemaje? Huyu umemwona huyu? Analala saa 8 ya usiku, analala saa 9 usiku. Mpaka mwalimu anadua. Wewe ndo mwanao, umemzaa wewe. Mimi nina mwaka wa pili umeniletea, lakini kulala saa 6 usiku unataka kesi hiyo niibebe mimi. Kwa nini? Kwa sababu mzazi hasikilizwi. Chukua maji haya, una watoto 6, hakikisha kila mwanao ana maji yake moja.
Maelekezo pale yatatolewa watu wakatumiaje kwa ajili ya watoto wao, lakini sio maji ya kukosa, ni maji ya kuchukua. Sadaka ya shilingi 2000 inaenda kuonyesha maajabu katika nyumba yako, kwa sababu ya mau mushammas, ni maji ambayo yataenda kufanya maajabu. Lakini niwaambie, tuna mtoko wa aina mbalimbali. Leo kuna watu wanatoka wanaenda Simba, kuna watu wanaenda kuangalia Simba, wanaenda kuangalia Yanga, wanaenda kuangalia sijui timu gani, wanaenda katika sijui vichekesho, wanaenda kwenye nini. Hebu fanya huu ndo mtoko wako kwa wiki hii. Usiwe na jambo jingine, ndo mtoko wako kwa ajili ya kutengeneza nafsi yako, kutengeneza mwili wako, kutengeneza maisha yako kwa ajili ya kuingia katika Ramadhani, lakini pia kutengeneza kila kitu ulichokuwa nacho, kwa sababu pale tutakuwa na nasaha ambazo mashehe walioalikwa na Dr. Sulle kutoka ndani na nje ya nchi wako pale wakiongozwa na kijana Sheikh Sharifu atakayeongoza dua, watatoa nasaha zao.
Naam.
Lakini pia tutakuwa na dua. Dua ndo kitu pekee kinacholeta tunayoyatamani, lakini pia ndio kitu pekee ambacho kinaweza kutuondolea maudhi yanayotukera katika maisha yetu. Kwa hiyo kwa muktasari, hili sio jambo la kukosa katika siku ya tarehe 24.
Shukrani sana, maelezo mazuri na tumeyasikia na yanavutia haswa, kwa sababu alivyoelezea hapa inakupa picha ya familia, namna ambavyo tunaishi katika nyumba zetu, hususan ambao tunaishi nyumba za kupanga. Unatamani ubaki na mtoto wa mtu, lakini unaona kabisa kwamba sije ikawa mtihani hapa. Basi hii ndio fursa ambayo unaweza kuitumia kufahamu kile ambacho hakika kimeandaliwa hapa Dodoma, lakini kikisambaa nchi nzima ya Tanzania na kikisambaa duniani kwa mifumo mbalimbali ambayo tutatumia, ikiwemo YouTube channels ambazo zitakuwa live kabisa katika kongamano hilo, lakini pia Facebook pamoja na Instagram zitakuwa live, na kuna mfumo ambao umewekwa, utawekwa vizuri na utawekwa rasmi sasa kwa wale watakaoshiriki dua hii. Tumepewa taarifa kwamba wako watu Marekani wanatamani kushiriki dua hii, wako watu Uingereza, katika maeneo tofauti tofauti ya duniani hapa wanatamani kuwepo karibu na dua hii. Wanakuwepo karibu kwa namna gani? Teknolojia imekuwa kubwa, tunawakaribisha na tutakuwa tuna njia sahihi ambayo kwa siku za usoni tutawaambia namna gani ambavyo watakuwa sehemu ya kushiriki kongamano hili kubwa kabisa. Sasa wewe uko hapa Dodoma, wewe uko karibu kabisa na mkoa wa Dodoma, wewe uko Tanzania, unakosaje? Kama mtu yuko Marekani anatamani ashiriki na tunatengeneza mifumo ya kumsaidia, wewe kuja moja kwa moja unashindwaje? Nirudi kwa mwalimu kwanza hapa Othman Ndete Shekhe. Nitarudi baadaye kwa Alhaji Dr. Sulle ili tuende tukamalize kipindi chetu. Shekhe Othman, moja ya changamoto ambayo mimi binafsi kwenye mizunguko yangu ya ufuatiliaji wa makongamano ya dua, kumekuwa na uchache pia, yani mahudhurio ya sisi wanaume kama hatupo hivi, kama watu tunawatuma kina mama waje zaidi na watoto. Hili unatazamaje kama mtaalamu wa masuala haya maandalizi ya mihadhara, lakini umezungumzia umuhimu wa dua kwa kila mtu. Karibu.
Ya, niseme mahudhurio madogo ya kina baba kwa watu wa Dodoma na viunga vyake, niseme tu kwa sababu ya muda kwamba tujitokeze kwa wingi. Wanamume kwa wakati huu umeonyeshwa tuna matatizo mengi pengine kuwazidi wanawake. Tuna matatizo mengi sana kwa sababu mwanaume ndio kichwa wa familia. Sasa ukikaa nyumbani ukiacha yapite, ukisema tu kwamba ni mtume mtoto ni mtume mke, kama alivyosema Sheikh Rambo, fanya huu ndio mtoko wako, fanya huu ndio mtoko wako. Alafu dua yenyewe inafanyika mwezi wa Shaabani, siku chache kabla ya kuingia Ramadhani, kipindi ambacho imani za watu zimekuwa.
Muhimu sana.
Fanya mtoko, fanya mtoko wako, ndio kipindi hiki cha kuelekea katika dua hii. Ina masiku machache tu na ni muda mchache sana. Dua kubwa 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 kupita maelezo, ina mambo mengi makubwa makubwa kupita maelezo, lakini kubwa zaidi bajeti za watu wote upangwa mwezi huu wa Shaabani.
Kwa kauli hiyo sasa unatuambia kwamba mtoto hatumwi sokoni kwenye kongamano hili.
Kabisa.
Kwa baba na yeye achukue familia waje pamoja.
Na kingine nimemsikia Alhaji Dr. Sulle, nitamuomba ili baadaye alifafanue zaidi. Wale waliokuwa mbali, waliokuwa nje ya Dodoma, ambao hawana uwezo wa kumudu gharama za kulala, za kukaa hoteli, lakini wana shida na wanatamani katika tukio hili.
Ndio.
Nilimsikia Dr. Sulle akizungumza na nitaomba afafanue.
Kabisa.
Ukipata nafasi ya kumsikia Dr. Sulle anafafanua kipande hiki na kipande kingine, wallahi nakwambia sio ya kukosa.
Sawa, nilikuwa nataka nifahamu kidogo tu kuhusiana na hili ambalo mara nyingine huwa inatokea ule mvuto wa sisi wanaume kuhudhuria hususan makongamano ya dua imekuwa na changamoto japo utafutaji, lakini hawa watafutaji kwenye haya ambayo tumeyazungumza hapa ndio yanawahusu kwa kiasi kikubwa. Wakati mwingine mtu anasibiwa na mikosi kwenye majukumu yake ya kikazi, kwenye mapambano yake ya biashara zake na vitu kama hivyo, lakini anasahau kwamba kwa siku 7 hizi akizitenga inawezekana maisha yake sasa kuanzia hapo yakanyooka, si ndio? Alhaji, umesikia hapa Sheikh Uthman kagusia kidogo kuhusiana na watu wanaotoka mbali na utaratibu ambavyo utakuwa. Wakati mwingine watu wanaweza kuwa wanatamani kufika, lakini wanahudhuria vipi, watakuwa na mazingira gani ya kuwepo Dodoma na vitu kama hivyo, kwa sababu wakati mwingine kuna gharama, mtu anaweza kusema sasa nikakae hoteli tena kwa muda wa siku 7 na vitu kama hivyo. Utaratibu umekaaje?
Asante. Kabla sijaenda kwenye utaratibu, labda kwanza ningejaribu kuweka wazi kidogo kwa wakina baba ambao mara nyingi wamekuwa wazito katika kuhudhuria kwenye dua. Unajua mambo mengi ya familia, muathirika namba moja huwa ni baba. Watu wengi ili hawalijui.
Ndio.
Mambo mengi yanayotokeza au jitokeza kwenye familia, ama changamoto nyingi zinazojitokeza kwenye familia, muathirika namba moja huwa ni baba. Akiugua mtoto katika familia, anayetazamwa kwanza juu ya kumsaidia huyo mtoto huwa ni baba, kwa maana ya kumbeba ama kumlipia gharama za matibabu.
Ni baba.
Akiumwa mama kadhalika, anayetazamwa kwanza huwa ni baba, kwa maana yeye ndo atakuwa mlipaji mkubwa wa gharama. Kukiwa na upungufu wa vifaa vya shule, chakula na vingine vyote, mavazi na kadhalika, anayetazamwa katika kutatua changamoto hii huwa ni baba.
Ni baba. Naam.
Sasa hii ni A, nataka nitoe B ambayo watu wengi pengine wamekuwa hawaioni.
Ndio.
Shetani anapotaka kumuharibia maisha baba, anaweza asiende direct kwa baba.
Kwa baba.
Anaweza kuleta maradhi kwa mtoto, anaweza kuleta maradhi kwa mama. Na akatengeneza mazingira maradhi haya yakakumalizia pesa.
Yaani uko unatafuta, unazitumia
Yakakumalizia pesa, kwa sababu kila unapokwenda kutibu, leo kapona mtoto, anaingia mtoto mwingine, akipona mtoto mwingine anaingia mama, akitoka mama, manake wewe una rotate katika kusaidia na kuiokoa familia katika afya. Ile pesa ambayo ungetundiliza kujenga tofali, kununua tofali na kujenga, haipatikani tena. Mwisho wa siku itatumika kwenye nini? Kwenye kutunza maradhi ya familia.
kwenye ya watu familia.
Ndio maana tukasema tunataka dua hii mtu abebe familia.
Ndio.
Hebu vunja muda wako, si lazima zote 7, lakini jipe 3, jipe 2. Umeshindwa kabisa kabisa kwenda na familia yote, fanya siku moja mko wote, zinazobaki watabaki wengine, we toka, nenda kahangaike. Lakini hakikisha katika dua hii na familia mnashiriki, kwa sababu huwezi kujua nani kwa kuathirika kwake ndiyo chanzo cha kuharibu maisha ya baba.
Naam.
Lakini kuna watu wana mashaitani wa kijini. Wanamume, wanawake wengi wana majini mahaba, unajua. Wanawake wengi wamesibiwa na mashaitani katika maisha yao. Lakini kwa wanaume wengi, wanawake wengi kuathirika na mashetani katika maisha yao, mwathirika namba moja wa haya mashetani huwa ni mwanamume. Yaani baba wa familia ndo anakwenda kukutana na changamoto za shida za familia yake katika kuugua. Kwa hiyo niseme tu dua hii, narudia tena na tena na tena kwa mara nyingine, dua hii haiwezi kuwa dua ya kukosa mtu na familia yake. Na ndiyo maana tukaiwekea hawasu ya maji ambayo kwanza ni bei rahisi, kila mtu anaweza kuafodi. Nyi mnajua yako maji tumeyauza mpaka 20,000, 15,000 kwa thamani na gharama zinazotumika kubeba maji haya kuwaleta pale tunapoyatengenezea, tungetumia gharama.
Yeah.
Kuna maji ya chemchemu yanachukuliwa Mbeya, yanashuka kwenye miporomoko maeneo kama unakwenda Igawa kule, wilaya Mbarali kuna maporomoko kule. Kuna maji tunayachukua katika wilaya ya Mpanda, kuna chemchemu ya maji moto kule katika wilaya ya maji moto iliyopo Mpanda kule tunakwenda kuchukua maji.
Hata kule.
Kuna maji yanachukuliwa Rufiji Pwani.
Kuna maji yanachukuliwa katika kisima cha kilicho pembezoni mwa bahari, kisima cha maji baridi, lakini kiko pembezoni mwa maji ya bahari, kiko nani maeneo ya Bagamoyo pale, sijui nimeeleweka sawa sawa. Kuna maji ya chemchemu yanachukuliwa Rufiji kule. Sasa najaribu kuonesha, angalia hizo transporter za kubeba maji kutoka maeneo mbalimbali. Yako maji ameyataja shekhe hapa ya Zamzam, ambayo kuyapata kwake ni gharama, kuyanunua kwake ni gharama. Nusu lita tu ni shilingi 5,000, 6,000, 7,000. Lakini yote haya tunayakusanya na tunaweka pamoja, kisha wanatafutwa mashehe wenye karama na vipaji, wakakaa chini wakafanya kisomo maalum kinachokwenda kukidhi haja ya mahitaji ya jamii kutokana na matatizo na haja zao mbalimbali. Gharama zote hizi tungesema maji haya tuyauze kwa sababu ya ukusanyaji wa matirio, basi maji haya tungeuza 10,000, 15, 20, lakini tumeyaweka kwa shilingi 2,000 ili kila mtu aweze kupata nafasi ya kujitatulia changamoto. Hii ni sehemu ya sadaka kwetu. Taasisi inajitolea, wewe unalipia kidogo, basi hata ile package tu ya chupa ndio uweze kuilipia.
Yeah.
Haya mengine ya transport na nini, wacha tufanye sisi. Lengo ni nini? Tunafanya sadaka kutatua changamoto zinazokuzunguka. Kwa hiyo niseme maji haya ni maji muhimu sana, lakini niseme tu sio maji pekee, kutakuwa na product zingine ambazo hizi zitakuwa za gharama za juu kidogo kulingana na uhitaji wa material zake. Hizi wewe ambaye uwezo wako mdogo huna ulazima nazo, yule mwenye uwezo mkubwa atachukua. Nimeeleweka sawa sawa?
Nakuelewa.
Kwa yule ambaye mimi uwezo wangu bwana maji tu huko, mimi sina uwezo na chukua maji.
Chukua maji.
Maanake tumejaribu kutengeneza mahitaji kulingana na watu walivyo. Na siku zote ukitaka kusaidia jamii, kubali kuwasaidia watu wa kada zote. Maskini msaidie kwa kiwango chake, mwenye uwezo msaidie kwa kiwango chake, ili mradi tu kwamba wote hawa wanapata msaada kutoka kwako, na hii ndiyo maana ya kuwa kiongozi bora. Kwa hiyo niseme tu tumeamua hilo kwa sababu hiyo, kwa sababu tunafahamu kitakachotokea katika yote haya ni kuisaidia jamii, na ndiyo lengo letu na ndiyo muhimu tulionao, kutaka kuisaidia jamii. Ama nikirudi katika swala la ulilouliza, umeuliza
Ndio. Kuhusiana na wageni, kuhusiana na utaratibu
wageni kwamba wakifika watalala wapi? Hatujaandaa mahali maalum pa kulala, kwa maana hatuna uwezo wa kumlipia mtu hoteli na gesti, lakini tumezungumza na shekhe wa mkoa wa Dodoma ambaye ndio mwenyeji wetu.
na kabisa ndio.
Pale kuna msikiti mkubwa sana unaitwa msikiti wa Gaddafi. Una eneo zuri, watu wanaweza kulala pale. Pale watu wanaweza kulala hata watu 500. Na kutoka msikiti wa Gaddafi kwenda unapofanyika msikiti, amini mkutano huu, ni kama hatua 150 za kutembea, kama uwanja mmoja wa mpira.
Mkutano
Ni karibu sana, unatembea kwa mguu, ni kama kutoka nyumba moja kwenda nyumba ya tatu. Sasa tumewaambia tutapata fursa ya watu kulala pale, yako maeneo pale watu watapumzika katika kipindi chote cha siku 7, watu watalala pale. Urahisi wa kulala pale na uzuri wa kulala pale, kwanza utakuwa umelala kwenye nyumba ya ibada, usiku ukiamka utaoga, utatawadha, utafanya ibada zako, adhkari, nyiradi na kadhalika. Kwa hiyo tumeweka utaratibu huo, watu watapata mahala pa kujihifadhi katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu ambayo iko karibu sana na eneo la tukio. Hatutakuwa na watu wa kuwalipia gesti, gharama hiyo hatutaweza, kwa sababu tunafanya pale tunapoweza, ili mradi tumeisaidia jamii. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo tumekusudia kwenda kuyafanya, na ya kusemwa na ya kuzungumzwa katika dua hii na katika hawasi hii ya maji ni mengi. Mimi nadhani kwa leo tutoshewe na angalau kwa haya maelezo mafupi. Kesho panapo majaliwa tutaendelea zaidi kutoa upana zaidi wa haya na watu wakafahamu zaidi. Labda kama kuna kingine wenzangu wanaweza kukimaliza, wanaweza kukimalizia.
kidogo. Na nafikiri mengi yalikuwa yanazungumzwa, mwalimu hapa alizungumzia kuhusiana na chupa, ujazo wa maji unakuwa kiasi gani?
Chupa itakuwa ni lita 1.
Lita moja.
Yaani maji ya kunywa kabisa.
Okay.
Chupa lita 1, maji ya kunywa kabisa.
Sawa sawa.
Lakini tunakwenda kufanya pia utaratibu. Tutakuwa na ujazo wa chupa ya robo lita, nusu lita, lita 1 na lita 1.5. Lakini maji yote haya tutayaweka kwenye hesabu ya bei moja tu ya shilingi 2000. Kwa nini tunafanya hivyo? Mwingine kubeba katoni ya lita moja moja nzima hawezi, lakini kubeba robo lita robo lita katoni moja anaweza. Tunampa robo lita robo lita katoni, anakwenda kujisevia na familia.
Nikushukuru sana Alhaji kwa maelezo na ufafanuzi mzuri ambao kwa mtazamaji utakuwa umepata nafasi nzuri kabisa ya kukamilisha kile ambacho umekisikia kutoka kwa mwalimu hapa Sheikh Othman Ndete, lakini pia Ustadhi Mohamed Luambo, lakini Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation yenye umiliki wa vituo vya dua vya Islaah Islamic Dua Center. Na kikawaida kabisa pale Ilala Bungoni kuna kituo cha dua ambako ndio makao makuu ya taasisi ya Islaah Islamic Foundation, ambapo kituo hiki cha dua kimekuwa kikitoa huduma mbalimbali za tiba kwa njia ya dua, lakini pia visomo vya lugha ya kisheria pamoja na mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakifanyika pale. Ziko dawa za tiba za kisuna, lakini pia zinazoweza kukusaidia wewe kama una maradhi ya kibiolojia na yale maradhi yasiyo ya kibiolojia, unaweza kufika pale. Lakini pia kwa mawasiliano ya ziada tumia namba ya simu ambayo iko chini hapo kwa ajili ya kupiga simu na uweze kupata mawasiliano nao kwa ajili ya kufahamu zaidi kitu gani ambacho wao wanaweza kukusaidia. Wakati tunaelekea kuaga ama kuondoka hapa, basi ni shukuru sana pia kwa wale ambao wametufuatilia kupitia TikTok, lakini pia Instagram tumekuwa live tukienda huko kupitia Islaah Islamic TV TikTok pamoja na Instagram, lakini pia kwa wale ambao wanatufuata kupitia Facebook ni Islaah Islamic TV. Mtandao wa Field pia unaweza kutuona huko katika matukio yetu mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyaweka. Mimi naitwa Ali Ngamba, nyuma ya kamera amekuwepo Jamal Hamza. Niwashukuru sana mashehe ambao tumekuwa nao hapa. Nafikiri tunaweza kukamilisha kwa dua ili tukamilishe kipindi chetu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeanza na tumalize salama. Karibu mwalimu.
Dua, fanya dua.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan.
Amin. Amin.
Allahumma nawwir hayatana wa barik arzaqana.
Amin.
Allahumma nawwir hayatana wa barik arzaqana birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Amin. Alhamdulillah.